Hello good people, karibuni sana guys, there is this sad news na guys, yani mi nimestuka kuona yani mpaka daktari doctor, Yani wanajitoa uhai juu ya frustration za kazi, juu ya kukosa kulipwa. Guys, I don't know, sijui Kenya yetu tunaelekea wapi. Watu wenye tunafikiria wako pale juu kama madaktari au ndio tunafikiria wako pale wanalipwa vizuri, wanaishi maisha mazuri, wako na life poa, but guys, inakaa kwa ground mambo ni tofauti. So there is this lady anaitwa Dr. Moraa, DC Moraa, and amekuwa akifanya kazi pale Gatundu Level 5, na guys, inasemekana kuwa she is the best doctor in there, na inasemekana kuwa amekuwa na frustration, kukosa kulipwa kazini, kufanyishwa kazi a lot of hours, such that nimeona kwa wanasema alifanya kazi the last time ndio akuje kujinyonga, alifanya kazi that 6 hours. Kwani mtu ako na nguvu gani? For sure mtu ako na nguvu gani ya kufanya kazi that 6 hours? Hata kichwa itaruka, ha? Na hajalipwa, After kusoma hiyo kusoma yote, Ni 10 years ama ni miaka ngapi ndio ukuwe daktari? Alafu mtu anaenda pale anafanya kazi na hata halipwi. Guys, it's so sad. And guys, acheni kwanza tuone hapa alafu tutaendelea. So kuna this Kodor message honoring Dr. Desiree Moraa Omwangi and advocating for change. Aha. Okay, wanasema ni date September date 23. We are medical interns fraternity of Kenya are heartbroken and deeply saddened by the tragic loss of our colleague Dr. Desiree Moraa Obwongi, who was undertaking her internship in Gatundu County Level 5 Referral Hospital in Kiambu County. Her untimely death, reported by suicidal, highlights a solution that has persisted with our ranks, one marked by overwhelming financial constraints and a toxic work environment. Yani mnasikia overworking, kukosa kulipwa, toxic working environment. Guys, acheni niwaambie, mi kuna kitu moja nasemanga. Hii Kenya ni kubwa my friend. Ni hospitali gapi ziko huku Kenya? Ni mingi. Wakenya wanatoka Kenya wanaenda kufanya kazi ng'ambo. Hizi nini za ng'ambo wanahitaji madaktari. Ukiangalia watu wengi wenye wanatoka Kenya wanaenda kufanya, acha sasa daktari, wanaenda kufanya kazi ya unasi. Yani hao watu hata wanaenda tu, yani kama we ni nurse na uko hapa Kenya, opportunities zako they are very very high. Uko na makaratasi. Alafu wewe guys, acheni niwaambie, in this country there is a lot of opportunity. Usione kitu moja imefail ukakuja kujitoa uhai juu ya kitu moja. Hiyo kazi na unaona inakusumbua, achana nayo. Guys, okay, acheni niwapatie story. There is this one time nilikuwa nimeajiriwa kazi. So nilikuwa nimeajiriwa kazi. I'm sorry to kupeana this story, but acheni niipeane tu vyenye ipo. Hiyo space yenye nilikuwa nafanya kazi nilisaidika sana cause nilijua kujimanage mimi kama binafsi nilijua sana kujimanage, but guys, nilikuwa na frustration mingi sana pale kwa kazi. I'm sorry to say that cause hata huo boss wangu until today we do talk, but acheni niongee tu ukweli kutoka kwa moyo wangu. So hapa nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya yani wai kwa in a position unafanya kazi na roho moja 100%, unafanya kazi na roho moja. Yani pesa hata ukiuza pesa ya juu we mwenyewe huchukui, unazieka tu kwa pesa ya boss wako, hata yani unafanya na roho moja. So hiyo place nilifanya kazi na roho moja, na watu wengi hata wenye walikuwa wanakuja kununua vitu pale walikuwa wanafikiria hiyo kazi ni yangu cause nilifanya wholeheartedly. So ile kazi ilikuwa ya kuuza movies na pia ilikuwa ya kuuza electronics.
So venye nilifanya hiyo kazi, most of the time customer akikuja atataka nimtestie movie. So niko pale nimechoka, just know that naingia kazi by saa 2 nafaa nikuwe nimefika pale kazini, na kutoka natoka saa 3 ama saa 4 pale kazi. So mwili already imechoka, yani hata ile kuambiwa mtu akwambia uharakishe, sometimes unasikia mwili yani inakata. So boss wangu maybe ni customer amekuja anataka kutestiwa kitu kama CD, naenda kumtesti, anakuja anachukua hiyo CD like oh, mbele ya customer anaichukua yani ile na nguvu, yani na madharau, ananiambia, "Sasa wewe unashinda hapa na customer mmoja, unamfanyia hivi, unamfanyia hivi. Sasa hizo wewe mwenyewe unafanya kazi wholeheartedly, ule mtu anakudisappoint." So guys, nikiwa pale nilikuwa so so disappointed. Most of the time nilikuwa nalia nakerereshwa, nafanya mahesabu cause yani kulikuwa na kazi yenye ilikuwa nje ya kuuza movies na kazi sasa yenye mimi nilikuwa na ndani. In case hizo movies zipotee nje, mi ndio nilikuwa naulizwa. Nikifanya mahesabu tu zikose kubalance, shida ilikuanga kwangu. Yani nakwambia nilikuwa nakerereshwa, nilikuwa nalia, yani uwai lia mpaka yani unakuwa so so stressed. Nilikuwa natoka kazini nikilia, naenda kwa nyumba nalia. Asubuhi nikikuja, msichana mwingine sasa mwenye alikuwa na ameweka kazi hapo jirani alikuwa ananiangalia hivi, ananiambia, "We Lucy, mbona umelala ukilia?" Na sijamwambia hata nimelia, ananiangalia tu macho, ananiambia, "Wewe umelala ukilia." Namwambia hapana. But wakati nilikaa hivi nikauliza Mungu, my God, hao watu wote wako Kenya, huu mwanaume ndio amewaajiri? This boss ametuajiri tukiwa watu watatu tu peke yetu, au watu wote wako Kenya, yeye ndio amewaajiri? And the answer was no. Ameajiri tu watu watatu. Hii country iko na watu wangapi na wanakula na wanakunywa? Sasa kutoka pale nikaambia Mungu what I have to do at that position. Nikaambia Mungu wangu, kama mwezi wa 8 utanipata hapa, kama mwezi wa 8 utanipata hapa, nitatoka tu niende. Kama sitakuwa nimepata mahali pa kuenda, nitatoka tu niende na sitawahi angalia nyuma tena. Na sasa nika put goal, nikasema, "Mungu, I have to save, nitasave." Na acheni niwaambie, hiyo mwezi wa 8 ikifika, siku hata nimesave kitu, but nikaambia Mungu wangu, I have to go no matter what. Nilikuwa nimesave, but ile pesa nikapata, nilichukua nikapeleka sister yangu shule, so nikabaki sina kitu. So nikaambia Mungu wangu, I have to go no matter what, no matter the situation, I have to go. Unajua nilitafuta msee alikuwa rafiki yangu, nikampigia simu nikamwambia, "Tafadhali nakuomba unikopeshe 50K, sitaki pesa mingi, nataka tu unikopeshe 50K." Akaniambia hana, but anajua watu wenye wanaweza nikopesha hiyo pesa. So akanipeleka kwa hao watu and bahati nzuri wakanipatia hiyo 50K, wakaniambia nitawalipa within 2 months. But let me tell you guys, Mungu na yeye ni nani? Nilienda nikaweka kazi, nikanunua zile vitu za kazi, nikaweka pia movie shop yangu, but within one month nilikuwa nimelipa hiyo 50K. Unaona? So kama ningeendelea tu kukaa pale niendelee kulia, ha? Ningekuwa wapi saa hizi? Maybe ningekuwa tu hapo kama beggar. Cause watu wenye nilikuwa nafanya nao kazi nasikianga kuna mtu mmoja bado yuko pale. Ningekuwa tu pale niko beggar. Saa hizi mi nakwambia nimepita, nimezunguka, nimezunguka hii Kenya, nimeenda ng'ambo, nimerudi and here I am guys, here I am. So usikae tu mahali pamoja, unakuwa frustrated, unakuwa watu, mtu anaku abuse, mtu anakutukana venye anataka, mtu anakuaibisha, mtu anakuona wewe kama ni takataka. Usikae tu pale. There is a lot of opportunity in this country, na kama si this country, even out there. Kama wewe ni daktari, your chances za kupata kazi ni very very high. Hata ukienda ukitafuta kazi Dubai, ukitafuta kazi Saudi Arabia, chances zako na utaenda kufanya kazi ya nyumba, utaenda kufanya kazi well paid na ukuwe na maisha mazuri. Alafu acheni niwaambie kitu ingine. Useme we ni daktari, Useme hutakaa huko Dandora ama hutakaa Kawangware ama nini. Usijipeleke juu sana ati 'cause wewe ni daktari jina yako iko juu. Make sure at least unaenda na budget yako. Ile pesa unapewa, usijiweke ati lazima ukuwe na gari, my friend. Najua kazi zingine zile kama zile unahitaji ukuwe na gari ndio in case of anything unaweza kukimbia. Lakini kama uwezo wako hujafika pale, usijiweke ati utanunua gari. Ujue ukinunua ile gari, ile gari itakuwa inahitaji mafuta. Maybe your salary yote itakuwa inaisha. So kujiweka maisha tena ya juu itakuja kukuletea a lot of frustration na utapata ukipata stress. Guys, huyu msichana hajajiua ati juu ya nini ama kazi ama nini, ni stress. Ye mwenyewe amejiwekea mambo mingi. Hata kama kazi kuna shida na kuna frustration pale kazini, pia yeye angepeleka maisha yake at least low budget. Hakuna, okay, sisemi alikuwa na high budget, but kama angekuwa at least na low budget ingekuwa poa. So mimi guys, kitu yenye naweza wa advice, usikae tu mahali pamoja. Jua in this life there is up and down. Na kusema kama umeanguka leo na umeanguka kesho, si kusema utaanguka forever. Utaanguka leo, utaanguka kesho, utaanguka kesho kutwa, but hiyo siku ingine utaamuka na utakuwa very very strong. Eh? Acheni niwaambie, unaona kama umeanguka, pale mahali utainukia tu hivi unakuanga very very strong because unajuanga nikikanyanga hapa nitaanguka. So unakuanga very very strong na unapata even you are doing more better. So guys, acheni niwaambie, tomorrow is better than today. Sasa mi ningenyonga saizi ningekuwa wapi? Saizi niko hapa nafurahia maisha. Nilikuwa na work all those hours, more than 12 hours. Saizi niko hapa, mi naamkanga, nafanya usafi kwa nyumba yangu, nakaa chini, nakula na nakunywa and I have good life. Guys, siwezi nikasema ati nakaa maisha mabaya. Saa hizi na ile time nilikuwa that time, I'm a bit good. Yani niko sawa, hata siwezi sema a bit good, niko sawa. Maisha iko poa. Mi ikifika saa 4 tu hivi mi nakuanga nimelala. Saa hizi nikimaliza kurekodi hii video ni edit, if I want to sleep I can. Ni kujimanage tu, hakuna mtu ako pale anakumanage ati boss anakuambia fanya hivi fanya hivi. Just know it's for a time. Kuwa na ile uvumilivu, na kama uko pale unavumilia, try your best, at least ujaribu uone ukitoka ile place utatoka, na hata kama utakuwa na pesa mingi, ukuwe tu na kitu kidogo uweze kujimaintain kwa siku kadhaa. Na saizi let me tell you guys, saizi mambo imekuwa rahisi sana. Kuna social media kama hii. Ukikuja kwa social media uambie watu mi mahali saizi mi ni daktari, natafuta kazi, watu utaona watu watakuja tu, mi niko na nini yangu. Hata wengine mtu atakwambia mi niko na chemistry yangu, kuja ufanye kazi na mimi. Akikupatia kitu kidogo utakuwa unatafuta other alternatives. So guys, mimi niko pale kukuencourage kama uko pale una kazi, usikuwe na wasiwasi, kazi utapata tu. Hii life ni leo leo uko pale umelala, lakini siku ingine Mungu atakuonekania na utapata kitu ya kufanya. So be strong. Guys, let's spread good vibes. Ukiona mtu mwenye ako pale na ako na shida, kindly help mtu kama ni kazi anatafuta, kama uko na kazi yako pale, hata kama ni ya kufua, mpatie kazi afue. If it's social media kama hizi, watu wana earn, people are really really earning. Hata mimi kukaa hapa niongee tu hivyo, I get something. Na ni kitu yenye at least itaweza kuni maintain hata kama ni siku 2 siku 3, unaona sitalala njaa. So kama uko pale maybe unataka kundi kujoin mambo ya social media ama unataka maybe kukuwa na YouTube channel, reach out to me. Siwezi kosa kukusaidia, mimi nitakusaidia mpaka upost videos zako, mpaka I'll help you to share your videos. Nitakusaidia mpaka nione at least umesimama na miguu yako. As long as tu utakuwa, you know, you will put that effort. So mimi guys, kitu yenye naweza waambia, acheni tusaidiane, acheni tupendane. Ukiona mtu ako na shida msaidie. Na nyinyi watu wenye mko na hizo mahospitali and whatever, jua mtu hata kuwa pale anawafanyia kazi bure, eh? Au wagonjwa wenye wanakuja hapo mnatibu, si wanalipanga? Make sure, I'm not sure kama hii hospitali ni ya Gatundu. Hiyo hospitali sijui kama ni ya gava, but watu wanafaa walipwe. Kama unafanya kazi you should be paid. That's how it should be. Yeah, si kufanya kazi pale unafanyia watu kazi bure na wewe uko na mahitaji yako. It's sad kuona msichana kama huu anajitoa uhai juu ya vitu vidogo kama hizo.
Shame on Gatundu Level 5. So guys, mi nawaachia hapo, nawapenda sana. See you in the next video. Nawapenda sana guys. Bye bye.